Hi guys, welcome again to my channel. Subscribe, like, comment. Please, nimekuja tu ku apologize. Nilienda bila kuwaambia, sijakuwa online. Na siku ya leo nataka tu kuwapa shukran wote ambao wananipenda, wamekuwa wakinijulia hali, wamekuwa wakinitafuta kule nilikuwa, na nawashukuru tu sana. Mungu awabariki, Mungu awajalie, Mungu awatawale. Mimi nimekuja siku ya leo niwaambie ya kwamba asante, narudisha tu shukrani kwa wale nimeona watu wameongezeka kwa channel yangu, kwa wale wote wamezidi kukusikiza video zangu na kusubscribe, ninasema tu asante. Kwa wale wote ambao wamezidi tu kustick hapo na kuningojea, nasema tu asante. Kwa wale wote, kwa viewers wote, please, nasema tu asante. Asante sana, Mungu awabariki sana, Mungu awajalie na Mungu awalinde. Mimi sina uwezo, sina cha kuwalipa, lakini asante sana kwa support yenyu. Asante sana subscriber wangu, asante sana viewers wangu, mmeendelea kuview, mmeendelea kusubscribe hata wakati ambapo sijakuwa, hata wakati ambapo hamkujua niko wapi, yani hata hamkujua niko wapi, but mmeendelea kuwatch video zangu. Hiyo tu ni imenipa nguvu, imenipa tu amani, imenipea tu, nasema tu asante. Mungu awabariki sana. Please jaribu kushare video zangu, msubscribe, tukue family moja, join my family please, tukue familia moja. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Mimi nazidi tu kuwaombea kila kuchao, Mungu awazidi kuwatakasa na Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwatimizia mahitaji yenu. Okay, siku ya leo nilikuwa nataka kuambia tu, najua wengi wanajiuliza nimekuwa wapi. Kitu ya kwanza, nimekuwa simu yangu iliharibika. Kitu ya pili, nilichange job yenye nilikuwa nikachange job ingine. So ikakuwa hakuna penye nimeenda, unajua kama umeenda mahali uko mgeni nini, hakukuwa na wifi nini story, hakuna hata hiyo time ya kushoot video nini mpaka uwe stress, kwa sababu lazima tu hustle, lazima tukue strong, kazi first. Kitu ya tatu, nimekuwa mgonjwa, unaona. So hiyo tu ndio imefanya nimepotea, na si kwamba ati maybe nilikuwa nimequit YouTube, si kwamba ati kuna maybe kulikuwa na kitu mbaya, lakini ni kwa sababu sikukuwa nawezewa, sikukuwa karibu na sikukuwa, yani sikukuwa naweza anything, but hata sikuwa na internet. But wakati kidogo nilikuwa najaribu kuload simu yangu, nilikuwa najaribu kuingia ndani na kuangalia kweli, nikaona hakika mnanipenda sana na mmekuwa karibu na nyinyi. Asante sana wenye wamestick. Yani sina cha, yani nazidi tu kusema asante kwa wale watu wamestick hapa, kwa wale watu wamezidi kuwatch video zangu, kwa wale watu wamezidi kushare video zangu, kwa wale watu wamezidi kusikiza. Na nina apologize pia kwa upande wa my testimony. Najua nikawapea ushuhuda wangu, ikafika mahali pia ndio nilistop kidogo, nikaleta story ya rafiki yangu. The reason why nilistop na ushuhuda wangu is, unajua penye nilifika ni sehemu yenye iko strict, na unajua bado niko ni hii country. Hakika hakika yani nikiwachilia hiyo story penye nilifika, you guys mta cry, you will cry. You will cry nikisema. So I need your advice, comment hapo chini. Niendelee ama niache? 'Cause kuna mambo zenye siwezi sema kama bado niko huku, unaona? Maybe kwa script yangu, yani nahofia. Na kuna pia I don't know venye naweza sema, but ile kitu nakuomba tu, please comment hapo na usisahau kulike video zangu. Like, yani tu mkiwatch, like, comment tu kitu kwa kunionyesha upendo, like tu, na at least comment hapo, yani kwa kunipea hiyo support, kwa kunipea nguvu, yani at least pia nione hakika ninakubalika, hakika niko na kibali. Mimi nitazidi kuwaombea na tuzidi kuombeana. Mungu tu ni yule mmoja tunayoomba, wawe Wakristo, wawe Waislamu, tunaomba tu ile Mungu mmoja, unaona? Na maombi yako, maombi yangu tukiweka pamoja, hakika Mungu atasikia. Mungu hawachi watu wake. So najaribu kuambia comment hapo chini. Nifanye aje? I'm confused. Ushuhuda penye nilifika ni sehemu yenye iko strict na ni sehemu mbaya. Na hakika nikiweka hapa utalia. Itakujenga, utajifunza kitu, but utalia na sijui mimi sasa itakuwa aje, unaona? So ndio nilikuwa nasema maybe naweza acha kidogo nifanye tu vitu zingine, but Niki land hivi ni nini niachilie hiyo nini, unaona? So sijui cha kufanya, but kama uko na ushauri, kama uko na unaweza ona mistake zangu, ukiwa unaweza ona penye nakoseanga, ukiwa unaweza fanya nini, please comment hapo chini tu, tusaidiane, tupeane mawaidha. Asante wote kwa wenye walikuwa na comment na sijakuwa nikiwajibu. Hakika nimefuatilia nini zenyu, nitawajibu, hata nitakupea tu love kwa sababu hiyo nini imepita, but jua pamoja nafurahia, nawapenda na Mungu awabariki sana. Please subscribe to my channel. I'm back. I'm sorry kwa sababu nilipotea without telling you guys I'm going where and I'm doing what, but I'm back. Nataka tu mnikaribisha na yako kwa upendo, yani hii video at least, yani mnionyeshe tu venye mmenimiss, venye pia mimi nimewamiss, venye mlikuwa mnanipenda hivyo tu. And God bless you. Please subscribe to my channel, like, comment, support me, join the family, view, share my video please, and God will bless you. Thank you so much. I love you.